Lakini mwisho nataka kuwajulisheni kama jana tuliwajulisha tu wachungaji kwenye mtandao kwamba tumeagiza ama tumenunua mabasi mawili mapya ya Tata ambayo yako tayari kimsingi. Kwa hiyo tunamalizia tu process za mwisho mwisho, tunadhani ndani ya wiki moja hivi au kabla ya wiki moja zitakuwa zimeshafika hapa kwetu, maana ziko Dar es Salaam na kwa kuwa narekebisha vitu vichache vichache. Lakini hiyo yote ni kutokana na nini? Ni kutokana na katikati ya changamoto hizo hizo za fedha, lakini hatuwezi tukaendelea kubaki pale tunalia kila siku. Hakuna namna. Tutapambana huku tunakwenda, huku tuna madeni, lakini huku pia tunafanya hivi. Kwa hiyo hayo mengine tutaeleza baadaye. Na ndio maana hata madereva niliwaambia siku hiyo kwamba sasa kulingana na mifumo yetu ya magari, wako watu ambao pengine baadaye mifumo ya kuwepo hapa itawaondoa kama leseni zao hazitalingana na tunachokihitaji sisi. Tunahitaji dereva ambaye tutampa gari yoyote ile aiendeshe wakati wowote ule. Hatuhitaji dereva anayesema mimi gari yangu ni hii. Hicho kitu sisi hapa hatutaki. Kwa hiyo narudia tena kuwakumbusha madereva. Narudia tena kuwakumbusha madereva, tumeshawapa miezi 6 mkarekebisha leseni zenu. Baada ya hapo kama mtu atakuwa bado hajarekebisha leseni yake, basi tutampeleka pale ambapo leseni yake inafaa. Lakini hapa tunahitaji mtu ambaye ni multipurpose driver. Kimpa pickup ataendesha, kimpa lori ataendesha, kimpa basi dogo ataendesha, kimpa basi kubwa ataendesha. Ndio tunataka sasa mifumo yetu hapa. Kwa hiyo hiyo tumeshalisema, lakini tunamshukuru Mungu katika yote. Jamani, tuwatakie weekend njema, hiyo weekend ndefu. Kuanzia kesho ni hiyo Mei Mosi, ni siku ya wafanyakazi duniani kote. Mei Mosi ni siku ambapo wafanyakazi wanakumbuka na kufikiri juu ya utumishi wao, maslahi yao, wito wao katika kazi, na kueleza yale ambayo wangetamani vyombo vinavyohusika viwafanyie na mambo kama hayo. Kwa hiyo hivyo ndio chama hicho cha wafanyakazi na watu mbalimbali. Kwa hiyo tuombee hiyo siku inafanyika duniani. Nadhani mwaka huu Tanzania inafanyikia mkoa wa Njombe. Nisikia kitu kama hicho. Ni siku kubwa. Kwa hiyo tuombee kwamba hata viongozi wanapopokea mawazo na maoni ya wafanyakazi kitaifa, basi waweze kuyafanyia kazi ili angalau wafanyakazi nao wajisikie kutumika katika nchi yao kwa furaha, huku maslahi yao yakiboreshwa, kama vile ambavyo tunatamani na sisi kuona kadri tunavyofanikiwa tuweze kuboresha na maslahi yetu.
DWT Habari.